Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Neno la Mungu katika Jumapili hii ya kwanza, siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, wabatizwao ndio wana wa Mungu. Neno la Mungu katika ambalo tumepewa kutoka katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17. Injili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefano. Zaidi ya hao sijui kama nalibatiza mtu yoyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Bali nihubiri habari njema. Bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Jina lako litukuzwe, uhimidiwe, kwa kuwa ufalme wako na nguvu yako imetamalaki katika ibada hii, na saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu na umtukuze mwana wako wa pekee Yesu Kristo. Sasa yatosha, useme na kanisa lako, wala usinyamaze, useme nasi waziwazi. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Sema na kanisa lako, e Bwana, utubariki sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, na neno kuu linalotuongoza linasema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, kama nilivyosoma katika kitabu hicho cha kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17, una hoja mbalimbali na falsafa mbalimbali za kitheolojia, na ningependa pengine kuzungumza kwa uchache. Pengine ningepata nafasi pana ya kuzungumza juu ya ubatizo kama theolojia mojawapo ya ubatizo, na neno kuu linalotuongoza likikaza wabatizwao ndio wana wa Mungu. Lakini nitazungumza kwa uchache juu ya huduma ambayo Paulo anaisisitiza hapa, ya kwamba hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Paulo, wala hakuna aliyebatizwa kwa jina la Apolo, wala hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Kefa, lakini wote walibatizwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wabatizwao ndio wana wa Mungu. Wapendwa mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya Paulo alitaka kukaza katika theolojia Ya ekumene, yaani maisha ya Ukristo bila kujali ulipotokea au ulipopokea imani. Ulipokea imani kwa nani? Ni nani alikuingiza katika imani ya Kikristo? Uliingia katika mlango upi? Na hili linatuunganisha maisha ya Ukristo bila kujali ulipopokea imani. Na hapa tunazungumza juu ya huduma ya ekumene. Paulo alikuwa anakemea wakati kanisa la kwanza lilipoanza kulianza mgawanyiko. Hawa wakajiita wa Apolo, hawa wakajiita wa Kefa, hawa wakajiita wa Paulo, na hawa wakajiita wa Kristo. Kwa hiyo kukatokea mgawanyiko kwamba wa Paulo ni wa nani, wa Apolo ni wa nani, na wa Kefa ni wa nani. Na ndipo Paulo anapowatumia waraka huu katika kuwakemea na kuwarudisha katika theolojia ya ekumene, ya kwamba Ukristo ni zaidi ya madhehebu, ni zaidi ya wale ambao walikufanya wewe kuwa Mkristo. Kama pengine uliongokea Ukristo ukapitia Roman Catholic, ni heshima. Kama pengine ulipata Ukristo au ulibatizwa ukapitia Anglikana au Moravian au Lutheran, haya yote ni madhehebu, lakini wabatizwao ndio wana wa Mungu. Ya kwamba tunaitwa wana wa Mungu si kwa sababu ya madhehebu yetu, ni kwa sababu tulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ama uwe ni ubatizo wa maji mengi au ubatizo wa maji machache, lakini ili mradi umebatizwa ukaingizwa katika kundi la Kristo na ukaingizwa katika pendo la Kristo. Kwa hiyo hapa tunazungumza juu ya huduma ya ekumene, Ukristo bila kujali wale waliokushuhudia ukaongoka ukawa Mkristo. Na hata katika ibada hii inawezekana pia ikawa ni moja ya ibada ya ekumene. Watu wengi wanatoka madhehebu mbalimbali na wanashiriki hapa bila kujali hawa ni wa Paulo, hawa ni wa Kefa, hawa ni wa Apolo na hawa ni wa fulani. Najua tunaweza tukaitwa kwa majina yetu, wa Luteri, wa Anglikana, wa Moravian, wa Roman Catholic. Tunaweza tukaitwa kwa majina yetu. Lakini mkazo wa siku hii ya leo ni mkazo wa ekumene. Paulo mtume anazungumza juu ya ekumene, ushirika wa pamoja. Waheshimiwa mabibi na mabwana, katika huduma yangu ya kichungaji nimeheshimu sana juu ya huduma hii ya ekumene, bila kujali hawa ni wa Paulo, hawa ni wa Apolo na hawa ni wa Kefa. Na kuna watu wengi wanaojaribu kutetea wa Kefa, wanatetea wa Apolo, wanaishi kwa ajili ya wa Paulo. Yaani wapo watu wa namna hiyo. Yaani wao na dhehebu lao, wao na dini yao, wao hivyo. Lakini umoja wa kiroho unaunganishwa na huduma ya ekumene. Nimekuwa mchungaji wa usharika wa Kariakoo na mpaka sasa tumekuwa na ibada za Morning Glory, free service. Hatuulizi mtu dhehebu lake wala mahali alikotokea wala ubatizo gani alibatiziwa. Lakini tunamwangalia mtu kama Mkristo anayependa kuabudu na kutafuta uso wa Mungu. Hili limeunganisha dunia nzima. Nimesikia wengine wanatoa salamu kutoka Juba, all the way from Juba, kina Amida Kiiza, naweza ukasikia huko, na wengine na wengine na wengine dunia nzima, kutoka madhehebu mbalimbali ambao tunashiriki pamoja nao online na huduma za ekumene. Na tumeona jinsi ambavyo pia imekuwa baraka, imeunganisha baraka kubwa sana sisi kukutana pamoja mbali na imani zile ambazo tunasema tunaamini katika Uluteri wetu, tunaamini katika Uanglikana, tunaamini katika Ukatoliki au tunaamini katika Umoravia. Pamoja na madhehebu yetu, lakini Kristo ndiye Bwana aliyetufia msalabani. Hakuna msalaba wa Waluteri, hakuna msalaba wa Anglikana, hakuna msalaba wa Roman Catholic, wala hakuna msalaba sijui wa AIC. Na msalaba ni mmoja tu. Paulo anazungumza msalaba wa Kristo. Sasa mpaka uje kuvua huo udini, Uondoke ujue kwamba wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu. Watu walio wengi wanachelewa sana, lakini ndio kichwa chetu ya kwamba wabatizwao ndio wana wa Mungu. Hili litatuletea umoja na kuondoa mafarakano na fitina. Paulo mtume anasema, nimesikia kwenu kuna fitina. Unaweza katokea mtu anahubiri injili, lakini kwa sababu anatetea udhehebu wake, akahubiri injili ya fitina, akahubiri injili ya mafarakano, mafarakano. Na wengine hawataki kusikia mchungaji wa Kiluteri unasema ninaheshimu Anglikana. Hawataki. Yaani kwa nini yule Mluteri amesema anaheshimu Anglikana? Kwa nini nisemeje? Hawataki wasikie Mwanglikana amesema naheshimu Waluteri. Hawataki watu wengine. Wale Waanglikana watasema kwa nini yule ameona Waanglikana wana nafasi? Hawataki watu wengine wa dhehebu hili aseme juu ya jema la dhehebu jingine. Nani wa Kristo? Paulo mtume anakemea kwa makemeo makuu. Anasema nani aliwaambia ya kwamba hawa ni wa Paulo, hawa ni wa Kefa, hawa ni wa Apolo? Anasema no, hakuna Apolo wala Kefa wala Paulo aliyebeba msalaba, lakini msalaba aliubeba Kristo Yesu. Nimeshangazwa sana kuona imani ya Kikristo miaka 2000 sasa na 24 bado watu hawajaweza kuelewa juu ya Ukristo. Ni Wakristo wale wale, lakini utashangaa huyu anatetea Upentekoste wake, huyu ni MTAG, wote wanaanza na TAG, TAG. Haya, huyu mwingine ni EAGT, huyu mwingine Elim Pentecoste, huyu mwingine sijui, lakini utakuta kila mmoja ni kama anatetea dhehebu lake. Wakati huu umepitwa. Paulo mtume ameandika waraka huu mapema sana akilionya kanisa la kwanza ya kwamba ondoeni migawanyiko. Kama Paulo alikubatiza na yeye akasema niliwabatiza wachache, kama Kefa alikubatiza na kama Apolo alikubatiza, basi mmebatizwa huko kwenye madhehebu yenu, lakini Kristo ni kichwa na msalaba wa Kristo upate kuinuliwa. Haleluya! Wako wapi Waluteri? Punga mkono pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Kwa hiyo katika huduma za ekumene, kuna wakati hapa tulikuwa na padri Dr. Kamugisha akahubiri hapa, Roman Catholic. Padri alihubiri katika ibada ya masifu ya asubuhi na ibada ya masifu ya jioni kwa sababu ya ile ekumene, ule umoja wa kikanisa, na ilileta baraka kubwa. Mchungaji wa Baptisti kutoka Kongo, Mchungaji Kalipi alihubiri hapa, na wachungaji wengi kutoka, Mchungaji Mwambeta Moravian amehubiri hapa several time. Wachungaji kutoka Anglikana tumekuwa pamoja nao, na hili linatupa amani ya kusimama katika Ukristo wetu. Ibada ya masifu ya asubuhi na jioni kwa mfano ni ibada ambayo ina madhehebu mbalimbali, na tumeenda pamoja nayo na tumefanyika baraka sana, na imekuwa ni ibada ambayo haiulizi mtu dhehebu lake. Na katika miongoni mwa sharika ambazo pengine zinaweza zikawa zinaongoza kwa hapa Tanzania kwenye swala la ekumene ni pamoja na usharika wa Kijitonyama. Nakumbuka hata jengo langu la ofisi ya kichungaji limejengwa na watu kutoka madhehebu mbalimbali wanaoabudu na sisi online, wala si wanaofikaga hapa kanisani. Na limejengwa hilo jengo zaidi ya milioni 700, lakini jengo lilijengwa kwa miezi 5, lakini ni huduma ya watu. Huyu akitoa sadaka yake anasema mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Moravian, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Roman Catholic, lakini waliweza kutoa sadaka na jengo lile pale likajengwa, na kazi nyingi za usharika. Na sisi pia tumefanya kazi nyingi. Juzi tulikuwa pia na harambee ya watu wa ibada ya Morning Glory asubuhi, tulikuwa tunatoa sadaka yetu na kwa ajili ya ndugu zetu wa Roman Catholic waliotupelekea kadi hapa, na tumeshiriki wengine kule Moshi, parokia mbalimbali, makanisa mbalimbali. Hii ni kuleta umoja wa kanisa. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo nina mshangao mkubwa nikisikia watu wanasema yule alisemea watu fulani kwamba anawaelewa. Yaani wale watu si watu, au imani yao si imani. Mungu atupe neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anasema tusiwe wakefa. Lakini pia ili uweze kujua pengine namna ambavyo umoja wa kanisa, Yesu Kristo akasema wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Kuhubiri ekumene Kutengeneza kanisa lisilomtaja wasio kuwepo wa Paulo, wasio kuwepo wa Kefa. Hatumdharau, hatuwadharau wa Kefa, wala hatutaki kukubaliana na utambulisho wa Kefa na wa Apolo na wa Paulo. Wawepo tu, lakini Kristo ndio identity ya mbinguni na msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa Roman Catholic kuhubiri kule Kristo Mfalme Moshi, na nilikuwa na mapadri na masista na Wakatoliki. Na mimi niliitwa hapo kwenda kuhubiri. Lakini mwaka juzi nimeitwa Dodoma na jimbo kuu la Dodoma, Mwashamba Baba Askofu, Roman Catholic, na nilikwenda pale kuhubiri na Mwalimu Christopher Mwakasege. Tumeenda kuhubiri, mkutano umeandaliwa na Wakatoliki. Ilikuwa ni juma la uamsho, juma la revival. Kwa hiyo haya yote yanaleta umoja wa ekumene. Lakini Mwalimu Christopher Mwakasege kwa namna ya kipekee katika nchi yetu ya Tanzania amefanya huduma ya ekumene ni miaka sasa zaidi ya 40 akifundisha, na kwenye makusanyiko yale wanakwenda madhehebu mbalimbali, na tunakaa katika msalaba wa Kristo. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna wa Paulo wala wa Apolo wala wa Kefa wala wengine. Lakini pengine nipende kutambua kwa heshima wale ambao sio Waluteri, wanatokea madhehebu mengine, lakini leo wamependa kuabudu pamoja nasi. Naomba msimame. Wale ambao si Waluteri, they are many. Unaona, ekumene. Hii ni ekumene. Na mimi najua ni mchungaji wa madhehebu mengi. Tuwapokee kwa mazito matatu, nayo ni Mungu awabariki sana. Naomba mketi. Wengine ni Wakatoliki, wengine ni Wamoravian. Sasa unaonaje kama ningesimama hapa nianze kuhubiri injili ya kuponda madhehebu mengine? Ningewavunja moyo. Hii sio habari njema. Na Paulo mtume anasema nilitumwa kuhubiri habari njema, sio kuponda dini ya mtu, sio kuponda madhehebu. Inaleta fitina na inaleta faraka. Hayo makofi hayatoshi, upige yanayoeleweka. Haleluya. Siwezi kusimama hapa naweza kusema hawa wa Kefa hawafai, hawa wa Paulo hapana, hawa wa Apolo hapana. Hapana, hata siku moja. Tunamhubiri Kristo aliyekufa na akafufuka, na yeye yu hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, kanisa la Mungu, ni lazima kanisa likue. Mwaka huu wa 2024 kanisa linatukumbusha tusitembee na imani ya madhehebu peke yake inayotutenga, inayoleta fitina, inayoleta faraka, inayokosesha hata amani ya nchi kwa sababu ya kuoneana fitina na kuleta faraka. Lakini tutembee tukijua wabatizwao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huu ni mwaka mpya na leo ni Jumapili ya kwanza. Jumapili ya kwanza ni Jumapili ya Alfa. Nilimuomba Mungu, na jana nilikuwa nimekwenda kwenye kituo cha faragha na maombi huko Bagamoyo. Nikawa naomba sana. Sihubiriki wala sisimamaki kwenye hii mimbara kwa sababu leo ni Jumapili hata siku moja. Kuliko hivyo naweza nikamtuma yoyote tu akahubiri. Kabisa. Siwezi kuja kupoteza hata dakika yako moja kwenye hii mimbara. Hapana, hata siku moja. Na nikamwomba Mungu sana, nikamwambia sasa Mungu, hii ni Jumapili ya Alfa. Ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Na ninaweka neno gani na unalituma neno gani la msingi na falsafa ipi na theolojia ipi ya msingi itakayowasaidia watu katika maisha yao kwa mwaka huu wa 2024. I know nimehubiri katika ibada ya mkesha wa tarehe 31, umati ulikuwa ni mkubwa sana hapa, mamia kwa maelfu ya watu. Ninamshukuru Mungu sana, na watu wengi walipona na kubarikiwa. Lakini nilipokuwa nikizungumza na Mungu na katika kitabu hiki cha Wakorintho ambacho nimesoma, nikapata theolojia ya Paulo mtume anaposema nimetumwa kuhubiri habari njema. Nimetumwa kuhubiri habari njema. Na asubuhi ya leo nataka kuleta kwenu hoja fupi tu, mwaka wa habari njema. Ndio kitu ambacho nilisikia Mungu akisema na moyo wangu kwamba huu mwaka ni mwaka Wa habari njema. Na sasa kichwa chetu cha mahubiri, hebu punga mkono pamoja nami, ndio naanza kuhubiri sasa. Nilikuwa nawasalimia. Mwaka wa habari njema. Hicho ndio kichwa chetu cha mahubiri. Kama unaandika, andika kwenye notebook yako. Na nitafundisha. Leo sihubiri, leo nafundisha. Mwaka wa habari njema. Na Mungu alizungumza nami juu ya uzalishaji, production. Uzalishaji, production, mwaka wa habari njema. Na habari njema zozote, good news, habari njema ambazo tunazungumza ni zile Yesu alisema, nimetumwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, nami nimepakwa mafuta kuwahubiria watu habari njema, wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, masikini kwa habari ya faraja na kufunguliwa kwao, wanaolia wavikwe tena furaha, na wanaoombolezwa wavikwe mavazi ya heshima. Kwa hiyo nitazungumza juu ya mwaka wa habari njema, good news. Lakini tukizungumza juu ya mwaka wa habari njema, katika mwaka ni habari mbaya ipi inayoongozaga? Kubwa kabisa ni kutokuzalisha. Hiyo ndio habari mbaya. Unakuwa na mwaka ambao hauzalishi chochote. That is very bad news. Tumekuwa na best wishes za Christmas na mwaka mpya, na kutakia mwaka mpya uliojaa baraka, na kutakia mwaka mpya uliojaa baraka. Mungu, watu wengi, wachungaji tumeinua mikono yetu kuwabariki kwenye makongamano, kwenye ibada zote. With no doubt uko na blessing, uko na baraka za kutosha. Lakini nataka kuzungumza juu, na Mungu amenituma seriously nizungumze juu ya production, uzalishaji. Habari mbaya katika mwaka, unajikuta kila unachofanya hakiendi. That is very bad news. Kampuni haizalishi, wewe mwenyewe hauoni kitu ulichokifanya. Unaona nafsi na mwili na roho vimefarakana. Unaona jinsi ambavyo unatembea kwenye madeni. Unaona jinsi ambavyo kazini una vikao vingi vya fitina. Na Jumatatu ndio kesho ndio tunaenda kuanza kazi rasmi moja kwa moja, kila mmoja kwa namna yake, na ndio tunaanza. Na Mungu amenituma nizungumze na wewe juu ya uzalishaji, production. Na nakuomba unisikilize vizuri. Sijawahi kuzaa mapoza, sina mpango huo, na sijawahi kulea usharika au kanisa ambalo linakuwa ni kanisa la hovyo hovyo hata siku moja. Kiwa hovyo hovyo utafute mchungaji wako. Lakini kama mimi Mungu amenituma kuwa mchungaji wako, ninakuombea na nimejitahidi kwa nguvu zangu zote, kwa mafungo, kwa maombi, kwa kutafuta uso wa Mungu, kwa kusoma vitabu, kwa kufikiri, kwa kuchimba falsafa na theolojia, ili mradi maisha yako yasibaki kama yalivyosema. Amina. Alafu mpigie Mungu makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo mwaka wa habari njema, it is about production, uzalishaji. Na Mungu ameniambia sana uzalishaji, na amesema na moyo wangu uzalishaji. Nitaangalia watu watatu. Nimepewa watu watatu katika Biblia. Wa kwanza Isaka, wa pili Yakobo, na watatu alikuwa Yusufu, lakini Yusufu sitamuongelea. Nitaongelea watu wawili tu katika Biblia kama case study, na uangalie mambo machache. Na wakati ninaandalia somo hili, Mungu ameniambia kuna watu ambao wamepita kwenye miaka ya ukame, ya ukaufu na jangwa na utasa. Lakini kuna watu ambao wamepita kwenye miaka, sio mwaka, miaka. Na ukumbuke mwaka huu ni mwaka wa Ebeneza, ni mwaka wa kusaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wamepita kwenye kipindi ambacho hawakuzalisha chochote. Wamepita kwenye miaka ambayo hawakuzalisha, na kama walizalisha kwa uchache sana. Lakini pia ni mambo gani ya msingi ambayo unataka kuzalisha ili uwe productive, uwe mtu ambaye unazalisha. Unajua kuzalisha ni kila mahali na ni ahadi ya Mungu. Kuzalisha katika kuongeza, kuongezeka na kuzidi, kuenea, kumiliki na kutawala. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu ametuumbia na amewatamkia wanadamu. Hata nikiwa mchungaji hapa, lazima nizalishe. Siwezi kuwa mchungaji ambaye ni mchungaji ambaye sizalishi kitu kwa ajili ya kanisa.
Sizalishi kitu kwa ajili ya usharika, sizalishi kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu ni mzalishaji. Alitoa mfano akasema, kuna mtu mmoja, Yesu Kristo alitoa mfano wa watu waliopewa talanta, huyu 3, huyu 5, mwingine 1. Lakini yule mmoja akaenda akafukia ardhini. Mungu ni Mungu asiyetaka mtu ambaye hazalishi chochote. Anasema aliyekuwa nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa, apewe yule aliye nacho. Kwa hiyo lazima unisikilize sawa sawa. Punga mkono wako pamoja na mimi, macho ubaoni. Mimi ndio mchungaji wako leo, na bahati nzuri usiniambie haupati hewa. Mungu ameweka hewa ya mbinguni, hakuna tena ile fukuto la kihivyo. Umetulia na upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, haleluya. Nazungumza juu ya production. Ili uwe mtu mwenye tija, mtu mwenye tija, uwe na maisha yenye tija, uwe na mwaka wenye tija. 2024 uwe ni mwaka wenye tija. Kama ni mwimbaji wa kwaya, kwenye kwaya uwe na tija. Kama ni mhubiri uwe na tija. Kama ni mfanyakazi wa serikali uwe na tija. Uwe productive. Sasa naomba usome pamoja nami kitabu cha Isaka, ule mlango, kitabu cha Mwanzo, excuse me. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 26 mpaka Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka wa 33. Actually naomba uandike, mimi nasoma mistari michache tu pale. Kitabu cha Mwanzo, nataka kumwangalia Isaka na ni kwa kiwango gani ambacho unapaswa kuzalisha na ni mambo gani ya msingi uyafanye ili uzalishe. Tutakuwa tunakutakia best wishes, best wishes. Mwaka unaisha kuanzia Januari mpaka Disemba, nothing. Unaishia kulalamika, unafikiri kama Mungu amekuacha. Lakini kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu, na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Okay? Andika kwenye daftari lako kwanza mtu ambaye tunamwangalia hapa, Isaka. Na tunamwangalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 12 mpaka wa 33. Biblia inasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule wa 2024 RSV. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule. Ni maombi yangu mwaka huu uwe wa kwako. Wamesema amina wachache, maanake wengine sijui sielewagi mnakaaga wapi, alafu mnarudiji hapa kanisani saa ngapi? Yaani hata kukwambia huu mwaka uwe wa kwako, cha ukumburie pesa hapo. Unataka kwenda mortuary? Where are you? Tukuite kutoka wapi ili utokee duniani? Hebu punga mkono pamoja na mimi, sema amina. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Unajua kuwa mchungaji, kulisha kondoo na watu wamejeruhika, na hii ni Januari nzito. Kwa hiyo ukiona nikikazana, natimiza wajibu wangu wa kuhakikisha nikutoe mahali, na Mungu anataka kukutoa mahali. Sema amina. Na ninajua baada ya ibada hii utakuwa wa tofauti. Ya, lakini pia sishangai, maana yake huko mlikotoka sijui mmelishwa nini huko mlikoenda likizo. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkarudi na viroho vizito. Ila kwa kuwa mmefika kwenye madhabahu hii, kupona lazima mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Amen. Isaka Alienda huko Gerari kwa sababu ya njaa. Njaa. Na akaenda na Rebeka mke wake. Na alipofika katika hiyo nchi, Biblia inasema akalima, akapanda mbegu katika mwaka ule, na akavuna kipimo kimoja kwa 100. Ule mwaka akapata kipimo kimoja kwa 100. Yaani akapata kila shilingi moja aliyo invest ilikuwa ina faida ya shilingi 100. Kila dola moja ilikuwa ina faida ya dola 100. Kila euro moja ilikuwa ina faida ya euro moja, ya euro 100. Kipimo kimoja kwa 100. Mungu alimzidisha hivyo. Kwa nini kuzidishwa kiasi hicho? Mtu ana nguvu gani katika kuzalisha? Tuna right ipi katika Biblia juu ya kuzalisha? Nataka nikufundishe. Nakupa prayer point za kuombea, na ninakutuma kuanzia kesho kazini. Mambo ya kutapeli tapeli hapa duniani, achana na hiyo habari. Kuanzia kesho ndio mwaka umeanza. Tumefunga siku 40, tushauombea huu mwaka, hauna balaa, hauna mkosi. Kisirani anaweza akawa wewe. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani mkosi anaweza akawa weye, lakini huu mwaka tumeuombea, huu mwaka tumefunga siku 40. Sasa unisikilize kitakachokukwamisha. Kwanza ni ahadi ya Mungu sisi kuongezeka. Hiyo ni blessing. Neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu ni kuzidi na kuongezeka, kuzalisha, kumiliki na kutawala. Mungu hajatuumba katika kupungua na kuisha na kufilisika na kufukarika, na Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Alimaua, na kufulia. Hatujatumwa katika mambo hayo. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo ujue the first word, neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Kabla sijafafanua habari za Isaka. Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Nimesikia hilo neno? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale na ndege na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya uso wa nchi. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Pale zaeni ni uzalishaji mkubwa, na anasema mkaongezeke. Hilo ndio neno ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu siku hiyo ya kwanza. It is about production. Ni production, uzalishaji. Kwa kitu cha kwanza Mungu alipomuumba mtu, alipomaliza kuweka mikono juu yake kumbariki, alimtamkia juu ya kuwa productive, kuzalisha, kuongeza na kuzidisha. Biblia inasema Isaka alikuwa na uwezo wa kuzalisha katika huo mwaka. Mwaka ulioisha ulikuwa ni mwaka wa njaa, mpaka akaondoka akaenda huko Gerari, mpaka akamuuza na mke wake, akaulizwa, akasema mke wangu huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Alikuwa amepinda vibaya mno. Na mimi nasema na watu wachache ambao kama mwaka wa jana uliisha vibaya kwako, una mwaka huu ni wa kwako kama wa Isaka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Isaka akapanda mbegu akavuna kipimo kimoja kwa 100, faida ya 100%. Sasa wale wa Gerari wakakasirika, wakaona wivu, wakamfukuza Isaka, wakamwambia ondoka kwetu kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi. Kwa maana ya kwamba alikuwa so much productive, alikuwa na nguvu ya uzalishaji mkubwa sana. Sasa nina mambo machache hapa ambayo ni lazima uyaelewe ili uwe productive. Kwanza kabisa, kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta na neema katika kuzalisha. Na watu ambao wakikaa kwenye taasisi wanazalishia taasisi kabisa. Hata wakikaa kwenye timu ya mpira wanazalishia timu ya mpira. Wale wana neema, tunasema ni divine blessing.
Wana uniqueness. Na Isaka alikuwa na uniqueness katika hiyo nchi. Amefanya kazi pale ya kilimo na amevuna kwa viwango vya ajabu, amekuwa tajiri, uchumi wake umekuwa mkubwa kuliko wa nchi, lakini ni mlipa kodi. Alafu president wa nchi anamwambia ondoka, kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi, hatutaki watu wanaotuzidi, tunataka mfanano. Kwa hiyo ondoka, tuache na umaskini wetu. Sasa nataka nikufundishe, ukiona timu za mpira, nilishasema tena, ambazo zina wachezaji kama akina Ronaldo, sijui akina Messi, timu klabu, kila klabu ina mtu mmoja ambaye ni mzalishaji kabisa. Hata kwenye vyama vya kisiasa kuna watu ambao ni wazalishaji wa wapiga kura, wana influence, wanapendwa. Msiwaondoe ovyo ovyo. Kila mara nimekuwa nikisema, na hata leo acha niseme tena, hata kanisani kuna mapadri, wachungaji ambao ni very productive, sio wa kuondoa ovyo ovyo. Hata kwenye kwaya kuna watu ambao ni very productive. Usibebe roho ya Gerari kuwaondoa hawa watu haraka haraka. Kwa kitu cha kwanza ambacho ninakuomba katika mwaka huu, tambua na jiambatanishe na mtu ambaye unaona ni productive. Lazima umheshimu huyo mtu na lazima pia ujiunganishe naye. Usikasirike, usione wivu, usisikie hasira ya kufa. Unajua kuna watu ambao wanasikia hasira ndani kama waue mtu. Acha wivu wa kuua, hamasika na jifunze kwa waliofanikiwa na kuweza. Hilo nitakuomba sana. Ukiona mtu amejenga nyumba akatangulia, mshukuru Mungu kwa sababu wewe utajenga bora kuliko ya kwake. Ukiona mtu amekutangulia kununua gari, mshukuru Mungu kwa ajili yake, maanake wewe utanunua toleo linalokuja. Kama ameishia AE, wewe unaenda kuishia R. Kwa hiyo of course utakuwa huko mbele zaidi. Hallelujah. Lakini sio hivyo unaanza mwaka na mtimanyongo. Hivyo hicho kitu kwa kweli Mungu atusaidie sana. Lakini usifukie visima. Yaani kama unataka kuwa productive, usijaribu kufukia visima hata siku moja. Na visima vinaweza vikawa ni watu wala hudhani, hata hudhani, lakini usisubutu kufukia visima. Kuna watu waliokuzingira kwenye maisha yako ambao ni visima. Yaani ndio wanaosababisha mambo yatokee kwenye maisha ya kwako. Kataa tabia ambayo ni tabia mbaya na ya laana, ile ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa alikuwa anatoa salamu za mwaka mpya akasema, Mheshimiwa Dr. Mwigulu akasema tukose wote. Yaani kuna mtu ambaye anafukia visima, hata mashine ya kusaga iko hapo mlangoni, atairoga hii iliyoko karibu na mlangoni kwake. Ndio tabia za wachawi hizo, tukose wote. Alafu yeye atatembea kilomita 10 na kuna mto wa kuvuka pote mbali, hata kama akichukuliwa na mamba. Lakini ile mashine ya kusaga ameiroga mwenyewe na ameunguza mota zote. Tukose wote. Kwenye familia tukose wote. Yeye ni nani mpaka apate? Nishamwambia tena, tulikwenda kwenye mazishi, kijana alikuwa amebeba mizigo, anasomesha watoto wa dada zake, dada zake wamezalia nyumbani, ana mzigo. Alafu wale wale wanaosomesha watoto wanasema, hey, huyo mjane analia anazimia. Wale wanaosomesha watoto wanasema, hey, alikuwa anaringa sana na mume wake, tuone sasa amebaki na kaburi. Tukose wote. Mjane anazimia, wale wanashangilia, wanasubiri saa ya kuweka mashada, madada wasome waje. Kuna mashangazi na maanti. Anti wana hela, mashangazi. Unaweza kusikia mtu anakuambia nimesomeshwa na anti yangu, mpaka kuja kupata mtu anakuambia nimesomeshwa na shangazi yangu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo ukiishi katika maisha hayo ya kufukia visima, kuna mtu kule kazini, hiyo idara ni pana, hiyo wizara ni pana, Hicho chama ni kikubwa, taasisi ni kubwa, lakini kuna watu kama visima mle ndani. Ili wewe usurvive, kuna mtu mmoja ambaye anasagika na anafanya kazi. Sasa usikae kwenye shirika, usikae kwenye taasisi, usikae kwenye kampuni kupambana na wale watu ambao wao Mungu amewaweka kama visima mle ndani. Na unatamani kwamba tukose wote. Yaani mkose wote. Hiyo tukose wote ndio inayosababisha mataasisi kufa, makampuni kufa, na watu wanakosa ajira. Na vitu vingi, taasisi nyingi zinakufa kwa sababu ya hiyo tukose wote. Lakini laiti ungethubutu kusema tupate wapi tena mtu kama huyu? We fikiri hawa Wafilisti, visima ni vya kwao. Visima vinatoa maji, basi tukose wote. Chukua kifusi. Jamani, hivi kuna uchizi kama huo huko duniani? Namna gani ya kuwa productive? Namna gani unaweza kuleta uzalishaji kama unafukia visima? Unamfitini mtu ambaye ni msaada wako. Unamchongea mtu ambaye ni msaada. Akiondoka, wewe mwenyewe unaishi kwa tabu. Lakini mara elfu tukose wote. Ili ninamshukuru Mungu sana, limesemewa sana kwenye salamu za rais juzi kwenye mkesha juu ya hata kuhakikisha Watanzania wanapata nafasi ya kupokea tenda, na sheria imepitishwa, sheria mpya ya kuhakikisha Watanzania wanaweza kupokea tenda na ya kazi za ndani na zisifanywe na wageni peke yake. Tulipata hizo salamu, lakini shida inabakia pale pale, tukose wote. Unamroga mtoto ambaye angekuwa daktari, kesho angekuwa daktari wa moyo, na wakati unakuja kuugua moyo, yeye angeweza kukuponya maisha yako, lakini potelea mbali, afe yeye na mimi nife pia, hivyo hivyo, tukose wote. Kwa hiyo hiyo ya tukose wote, hiyo ya kufukia visima ni jambo kubwa kwenye familia, kwenye taasisi, kwenye maisha yetu huku Swahilini. Hii ni tatizo kubwa sana. Wale ambao Mungu amewapa neema kwenye mahali unapofanyia kazi, kuanzia kesho waombee. Kuna watu ambao wako mstari wa mbele, hawalalagi kwenye mashirika, kwenye makampuni unayofanya kazi, waombee, lakini usiwawekee obstacle, vikwazo vya kuharibu maisha yao. Lakini jambo jingine, ili uwe mzalishaji, nazungumzia juu ya production na jinsi ya kuwa productive. Ambatana na mwenye uwezo wa kuzalisha, usijitenge naye kirahisi. Kuna watu ambao mnajua kabisa huyu ana uwezo wa kuzalisha, ni kaka yetu nyumbani, lakini ni mzalishaji. Ndiye ametusomesha, ndiye amejenga nyumba za wazazi, ndiye ana supply umeme pale nyumbani na matumizi mengine, ndiye mtu akiugua, lakini wewe umejitenga naye. Yaani una kiburi lako la kuzimu na umeondoka nalo tangu mwaka jana. Mwaka huu huna ruhusa kutoka na pale getini na hicho kiburi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sema amina. Yaani huwezi. Yaani una timbwili umelitengeneza kwenye moyo wako. Unaamua kwamba naamua kupambana na brother yangu, naamua kupambana na sister wangu. Hapana, hata kidogo. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye familia. Mungu huji kumuona huku duniani akiwa amevaa overall au akiwa ametengeneza mikate akigawia watu. Mungu yuko ndani ya watu na anawatumia watu kuwafikia watu. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo ambatana na huyu mtu bila kumchukia. Ambatana, anaweza kawa na madhaifu kwa sababu ni mwanadamu, anaweza kawa na madhaifu. Kuna wakati anaweza akazungumza vibaya kama mtu, hata akakuudhi, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuzalisha, na wewe unataka kufika mahali pa kutumia maisha yako na mwaka huu uzalishe, ambatana naye. Sasa hawa Wagerari wanamwambia Isaka, ondoka kwetu. Na ukiangalia watu wote waliowafukuza watu, Yusufu alifukuzwa na ndugu zake, very productive, akaondolewa kwenye familia. Yefta alikuwa very productive, akaondolewa na familia. Kwa hiyo hata Yusufu alikuwa, hata Daudi alikuwa very productive, lakini familia ni kama ilimkataa. Kwa hiyo ninyi kama familia, taasisi kama familia, watu kama familia, Kijitonyama kama familia, angalieni sana watu mliokuwa nao. Msiwe watu wa kufika mahali tumeamua tumuondoe. Utakuwa productive? Kwaya ya uinjilisti mtakuwa productive mkimuondoa fulani? Kwaya ya kwaya kuu mkimuondoa yule mnayefikiri ameshindikana, ndio mtakuwa productive? Lazima muangalie vizuri. Hata mimi mchungaji Kimaro nina watu ambao pengine ningeshawatenga na usharika huu, lakini ninaangalia niwapeleke kwa nani, niwatume kwa nani, waende wapi, lakini wanahitajika kwa kazi ya Mungu kanisani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine nasikia akisema, mimi bwana naona kama mke wangu ananizuga sana, yani kama nikauzibe, nataka nikaanzishe maisha yangu mengine. Wewe utakwenda kuanzisha maisha mengine mahali pengine. Kama ulishindwa kuanzisha hapa ulipo, hata huko unakokwenda utaweza. Wamepiga makofi mmoja tu. Wengine wanataka kuondoka. Wengine wanataka kuondoka. Sasa mchungaji usiturudishe bwana. Mimi nikwambie hakuna kitu kilichokuzuia hapo. Yeah. No good husband, even no good wife apart from the bad one you have. Huna mume mzuri wala mke mzuri nje ya huyo mbaya uliye naye. Kwa taarifa yako, hakuna mume mzuri wala mke mzuri wala mke mbaya wala mume mbaya nje ya huyo ambaye unafikiri. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa, nataka kusema nini? Nataka kusema ambatana na mwenye uwezo wa kuzalisha sana kwenye maisha ya kwako, na hasa kwenye family level. Kiukweli wale waliozaliwa kwenye tumbo moja, mtieni moyo, muombeeni, tumia nafasi hata ya mafungo, mjue mizimu inamchukia, mapepo yanamchukia, wachawi wa kijijini wanaijua familia wanasema yule wana kiburi kwa sababu ya yule kaka yao, yule dada yao, unarogwa. Lakini pia kwenye taasisi, nyie wale ambao ni star wanaoonekana jeshini wanasema, jeshini wanatumia jina wanasema ni mng'ao. Jeshini kwa lugha ya jeshini, usiwe mng'ao. Na jeshini wanaambia usiwe mng'ao. Ukiwa mng'ao lazima unapata attack. Kwa hiyo wale ambao ni star kwenye taasisi, ambao ndio wanaleta tija kwenye, kuna watu ambao wakiwepo kwenye taasisi wanaleta tija, ni mng'ao, waombeni. Kwa sababu na Waswahili wazuri wanasema mti wenye matunda ndio unaopiga mawe. Lakini sasa ukitaka kuzalisha na kuwa mzalishaji katika mwaka huu, angalia sana sana kwenye taasisi, ni nani ambaye unaambatana pamoja naye? Ni nani ambaye amebeba nembo ya hiyo taasisi? Nani ambaye amebeba hiyo nembo? Lazima uiangalie. Labda niseme mtu wa pili kwa haraka, namaliza tu na frame, nina summarize. Mtu wa pili ni Yakobo. Nataka kumwangalia Yakobo na karakta zake. Nataka kumwangalia Yakobo na karakta yake, na pengine utajifunza kitu. Alikuwa ni mtu mzalishaji, very productive person, very. Isaka wa kwanza, wa pili Yakobo. Yusufu alikuwa very productive, akailisha dunia kwa miaka 7. Kiwango hicho ni kiwango cha dunia hicho, hata sitazungumza hapo. Acha niishie tu hapa Kijitonyama kwa Alimaua. Yakobo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 30 mstari wa 22 mpaka wa 43. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 22 mpaka wa 43, na kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 31 mpaka wa 42. Mwanzo 30 22 mpaka 43, alafu Mwanzo 31 36 mpaka 42. Sitasoma, nataka unisikilize sawa sawa. Na mimi nitaangalia tu angalau mistari michache hapa. Sitaweza kusoma yote kwa sababu ya muda, lakini nataka nikuangalishie kama mtu mmoja wapo ambaye ni very productive person, mtu ambaye amekuwa mzalishaji, ni mambo gani ya msingi ambayo unaweza ukatembea nayo katika maisha ya kwako. Biblia inasema hivi, mstari wa 22, 30 22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameiondoa aibu yangu. Akamuita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine.
Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Laban, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sasa sema mshahara wako utakao nami nitautoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nisikilize. Huyu ni Yakobo. Ni mtu ambaye alikuwa very productive. Alikuwa mzalishaji mkubwa, alikuwa na neema ya kuzalisha. Halafu wakati anataka kuondoka kwa Laban kwenye kampuni, anamwaga kabisa bosi wake, mkurugenzi wa kampuni Laban, anamwambia mimi naondoka, nimefanya kazi kwako, ilikuwa ni miaka 14. Kwa hiyo akamwambia mimi nataka kuondoka sasa, nimekuzalishia na nataka niende nikaanze maisha yangu. Laban akamwambia, tafadhali, unajua ya kuwa kabla hujaja vitu vyangu vilikuwa sivyo, na tafadhali ninakuomba sana usiondoke, maana kwa muda uliokaa pamoja nami nimezalisha, umezalisha, yani nimeongezeka sana. Kuna mambo ambayo yamefanyika makubwa sana. Sasa nisikilize sawa sawa, nisikilize unielewe. Hapa ni watu ambako watu wengi huwa wanakosea sana. Kitu cha kwanza, Labani akamwambia, ninakuomba usiondoke, please, usiondoke kwenye kampuni. Ungeweza ukakasirika ukasema ni kiburi chako, ondoka tu. Unahama, unataka kuondoka, ondoka, sepa, anza, si ndio? Na haya ni makosa ya watu wengi, kuropoka tu hivi kirahisi. Lakini yakini Labani akamwambia Yakobo, please, nikupe nini ili ubaki? Kwa hapa nataka kuzungumza na watu wachache ambao mmekopa, mna vikoba vya kausha damu, mna riba za mabenki, na mwaka jana mmevuka na madeni. Nisikilizeni sawa sawa. Hili lazima ulielewe vizuri. Tambua, kama unaandika andika. Tambua mtu mwenye tija na mzalishaji katika kampuni au taasisi. Mpe VIP treatment. Usijaribu kumchanganya na watu wengine. Watu hawafanani. Usidanganyike. Usiseme na Wakristo wanasema akiondoka Musa Mungu atatuinulia Joshua. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Joshua na Musa. Joshua aliwalisha watu, Musa aliwalisha watu bure miaka 40. Joshua aliwaambia kesho asubuhi tunaanza vita. Maana hakuna kware, hakuna. Si umechagua Joshua? Utaona cha mtema kuni, utajua kama hujui. Maana ni rahisi sana kusema kwani yeye nani? Akiondoka Mungu ana watu Joshua. Waulize Israeli walioishi wakati wa Musa na walioishi wakati wa Joshua. Wakiamka asubuhi kuna majogoo hapo nje. Yana hayawezi kwenda, makuku ya kienyeji. Asubuhi tu unaenda unachukua, unachemsha supu unakunywa wakati wa Musa. Joshua sokoni. Ukafanye kazi, ulime, ukapigane, ndio ulale. Vita. Mpaka watu wanamkumbuka Musa. Hii ni Joshua time. Ngoma inapigana, vita vinaenda. Wanaume wanasema afadhali giza linaingia, Joshua ataturuhusu tuende tukalala. Anasema jua simama. Naonaga watu wakisema tu Joshua.
Ngoma zimepigana, zimepigana, asema angalau giza linaingia sasa, kamanda wa jeshi ataturuhusu tukalala. Anasema jua usimame mahali ulipo kimya, bado kazi inaendelea. Achana na Joshua. Tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tambua mtu. Kama ni taasisi itambue, kama ni chama cha siasa kitambue, kama ni kampuni itambue, kama ni biashara yako uliokopa saluni, tambua mtu ambaye ni very productive kwenye maisha yako. Na kama una, tafuta. Usiajiri kwa sababu umeajiri. Marekani nimeenda mara nyingi. Nimekuta watu wanafanya kazi mpaka 5 mpaka 10. Nimekuta mtu mmoja anaingiza milioni 25 za Kitanzania per month, yani kwa mwezi, kwa yale masaa anayolipwa, ukikalkulate ni milioni 25. Na anapata fedha nyingi kiasi hicho, lakini hawajawahi kumuuliza cheti cha kitu alichosoma. Wanaangalia production, nguvu ya uzalishaji. Hapa Afrika ni makaratasi. Watu wanaangalia makaratasi, ana master's degree, ana PhD, ana CPA, ana nini. Haya makaratasi ni makaratasi tu. Na yule mwenye makaratasi naye sio mzalishaji. Akishakuwa na makaratasi, ame keep quiet, amekaa pembeni, ametulia. Hivyo ukimuuliza msomi, saa 2 ameanza kusoma gazeti. Saa 3 ameanza kuperuzi. Ameanza kupitia mitandao, anacheka hovyo mwenyewe. Eti huyo ndio mchumi wa kampuni. Na makaratasi yake anayo. Ana degree ya uchumi ya Uingereza na ameajiriwa pale. Siku ya interview amepiga suti, amekuja pale na kukremisha kremisha. Mkiangalia makaratasi mnaheuka. Bora uweke darasa la 7 akuzalishie kuliko huyo. Tunahitaji wazalishaji, sio makaratasi. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Na wenye makaratasi wengi, shida iko hapa. Wenye makaratasi wengi, lakini wazalishaji wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Muombeni Mungu awape watendakazi. Sasa kuna watu ambao sio watendakazi. Unajua kuna kuajiriwa na kuna kutenda kazi. Huyo ameanza kuchat. Oh my God. Si mzalishaji hata kidogo. Na yeye na watu wana ulemavu wa makaratasi. Ya kila saa status yangu, CV. Ameiposti Google, ameiweka sijui kwenye WhatsApp, ameiweka kwenye Facebook, ana CV itakayotuchelewesha siku ya mazishi. CV akasoma, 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 akasoma. Nothing done. Tuambie, na watoto wako hawataachiwa hayo makaratasi ya CV. Tunapokuzika na makaratasi kushilia mbali. Lakini kitu ulichozalisha ndicho kinachobaki kwa watoto wako na ndicho kinachotengeneza legacy kwenye maisha ya watu wengine. Mwambie jirani yako, hebu jitahidi uwe mzalishaji. Haleluya. Na tambua mtu. Narudia tena, tambua mtu. Yani kama kuna falsafa niliyoipenda ni falsafa ya huyu Laban. Akamwambia Yakobo, sikuachi. Never. Huwezi kwenda hata kidogo, kwa sababu ninajua namna unavyozalisha. Na sio rahisi kupatikana mtu mzalishaji kama wewe wa haraka haraka namna hii. Watu productive hivi hawapatikanagi. Wanaotuzalishia kwenye taasisi hawapatikani kirahisi. Huwezi kuondoka. Yaani akamng'ang'ania, ambia huwezi kwenda, niambie nikupe nini? Alafu yule mzalishaji akasema, usinipe kitu. I don't need anything. Sihitaji chochote kwa sababu nina uwezo na vitu vyote ulivyo navyo vimetokana na mimi. Sasa wewe unipe nini? Ambia usinipe kitu. I don't need it. Yaani hapa nataka kusema nini? Nataka kusema kama taasisi zingetambua mtu ambaye ana msingi wa hiyo taasisi, na kama makampuni yangelifahamu mtu aliyepo na aliye na msingi katika makampuni hayo, Akungesingekuwa na hasara kiasi hicho. Alafu kama ungelifahamu tu mtu ambaye ni productive, ukamtia hata moyo. Yaani ukaja tu ukamwambia hata this January imeanza na mwaka jana mwezi wa 12 na leo Januari inaenda. Kama kuna watu ambao wewe umeajiri, iwe ni saluni ya kunyoa nywele, iwe ni saluni ya namna gani, iwe ni kibiashara kidogo au kampuni kubwa. Angalia wale watu ambao ni key persons, wanaitwa key person, wanaitwa ni watu wenye funguo. Kwenye kampuni wape VIP treatment, nenda nao hata retreat, nenda nao mahali, nenda mkajadili juu ya namna ambavyo mwaka huu unaenda na utazalishaje. Lakini sio unafahamu kabisa anakutengenezea faida, halafu wewe unaminya mapato yake, unaminya kila kitu, unaminya, unamuona ovyo, yani hivyo. Na hali kadhalika hivyo hivyo kwenye maisha ya familia. Kule nyumbani kwenu nyewe unaweza ukamuona mtu yule hana maana kabisa, mnamuona ovyo, tena wengine mnaita Freemason. Lakini sisi huku mtaani tunamuona ni wa maana, maana amebeba riziki za watu wengi. Sasa nilimsaidia mama mmoja, baba mmoja ambaye shule yake ilikuwa inakufa miaka ya nyuma. Shule imekufa kabisa, kufi kufi. Na akabaki na majengo na madeni makubwa sana, na ilikuwa inafanyaga vizuri mno. Sasa kulikuwa kuna binti mmoja ambaye alikuwa walipoanzisha shule, huyo mwalimu alikuja, ni mwalimu mwanamke, ni mwalimu mwenye exposure, akawa anaendesha ile shule vizuri. Mama akaingilia kati, atakuwa mke wako, atakuwa mchepuko, atakuwa mchepuko. Sasa huku na huku mzee akaamua kumweka mama sasa, na yeye amesoma pia ni mwalimu, lakini akamweka pale ili awe manager wa shule. Kwa hiyo ndiye anasimamia shule. Ilipukutika. Mama anaamka siku amenunia watu wote. Yaani amenunia kuanzia karani, mhasibu, watu wote anamsonga, yani ameamka vibaya, amevurugu kazini. Kwa nini? Ni mke wa bosi. Wakaenda kwenye ufukara wa hali ya juu. Alipokuja ofisini kwangu nikiwa mchungaji wa Kariakoo, nikamuuliza nipe historia kwanza ilikuwaje? Oh, shule ilianza hivi, ikapiki hivi, ikawa mpaka ikatoa simu mpaka Tanzania 1, ikaenda hivi, ikaenda hivi. Ehe, sasa imekufa. Nini kimetokea? Tulikuwa na manager ambaye alikuwa ni strong sana. Lakini bwana, ndoa yangu ilinipa matatizo. Nikamwambia, hey, hapo ndo pa kuanzia sasa. Alafu ndio ikabidi nimweke mama pale. Nikamwambia, jamani, mama nyumbani aletewe ugali ale, lakini habari ya kuja kuingilia kazini, azuie uzalishaji, aishie pale pale kichumini, ishie pale pale getini. Wamama wengi hawataki, hata kama msiponitaka kivyenu vyenu. Leo niko na wanaume. Wanaume nimehama na wateteaga wanawake siku zote. Leo nimehama. Hebu punga mkono pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini baadaye nikamwambia hii ndio shida. Nikamwambia sasa, lakini unajua, lakini nikamwambia chagua ndoa, unawezaje kuiingiza kwenye kazi? Lakini kama unaenda kwenye madeni haya na hasara, mmeshauza property ngapi za familia? Wakati ule hii shule ilikuwa inawazalishia, leo imekuwa jangwa, ukame na utasa. Nikamwambia nakushauri, hujarogwa. Kitu cha kwanza umeweka a very wrong person pale, muondoe. Niambia Niambia muondoe. Akaniambia lakini ni manka. Nikamwambia muondoe. Weka mtu ambaye ni strong. Angalia uwezo wake, anaweza kufanya kazi. Kuna watu ambao hawawezi kumanage kwenye public, ila anaweza kukaa mahali pengine akafanya kazi nyingine ya maana tu. Kwa hiyo mbadilishe kitengo, aende mahali pengine. Akaniambia, mchungaji, unaonaje kama nikimuita? Naona kama nitashindwa kupata password ya kuongea naye. Lakini nikamwambia muite.
Akaja ofisini, nikamwambia mama, samahani, hebu niambie shule. Na yeye mwenyewe ana madeni, maana yake anamuuma, nyumba zimeshapigwa X, zimeshawekewa madalali, inamuuma. Anafika na kuzungumza naye, nikawafanyia hiyo tunayoita economic counseling ya pamoja. Nikamwambia wewe unaonaje tangu shule imeenda mpaka hapa imefikia wapi? Sema ninaona ni hasara, sijui naona ni kitu gani. Nikamwambia sio kitu gani, uwezo wa kufanya hivi, una uwezo wa mambo mengi, na moja ya uwezo ulionao umezaa mpaka mapacha. Huo ni uwezo mkubwa sana. Unakurwa na doto, una uwezo mkubwa sana. Lakini uwezo mwingine ulionao umemdhibiti huyu mwanaume. Huko kazini wanatetemeka, lakini wewe umeweza, wewe una uwezo mkubwa sana, ila kuendesha shule uongo. Sijangaisha. Hebu punga mkono. Ananiambia kweli eh. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo baadaye tukakaa tukafanya counseling, yule mama akapona, akaniambia mchungaji, I'm good, namruhusu mume wangu, hebu tuombe Mungu atuletee mtu atakayetusaidia. Baadaye tukaomba, ilikuwa Januari kama hivi, shule ikabadilishiwa uongozi na yeye mwenyewe akaenda kwenye mambo mengine. Walikuwa na vitu vingi sana. Unajua kilichotokea nini? Walikuwa wananunua vyakula. Yule mama ni ana uwezo kwenye mambo mengine ya uzalishaji. Si unajua manka Wachaga. Nikamwambia ninyi mnakuwa na shule, kwa nini msiwe na mashamba? Kwa hiyo akanunua trekta, wakanunua mashamba, wakawa na kuku, mayai, ng'ombe wa maziwa. Yule mama ndio manager sasa kwenye mashamba kule kwenye kwa sababu ng'ombe hawaongei. Hebu punga mkono pamoja na mimi. How to be productive. Ng'ombe hawaongei, wewe wape majani, wape pumba, kamua. Lakini watu subutu. Uwe na uvumilivu. Kwa hiyo akazalisha kwa kiwango kikubwa, akawa yeye ndiye anauza sasa kule shuleni, yeye ndiye anauza, alafu akapata hela nyingi kuliko. Kwa hiyo akawa yeye anazalisha, anauzia shule, anazalisha, anauzia shule. Ikaenda. Nazungumza juu ya production. Lazima uangalie ni kitu gani ambacho mwaka huu unapaswa kusimama. Usifikiri kwamba unayaweza mambo yote, kila kitu unakiweza. No. Kwa, nataka kuzungumza nini? Usiende kuchukua mtoto wako kwa kuwa amemaliza chuo. Sasa si ndio amemaliza juzi eh? Ukaenda ukamweka kwenye biashara, hajui biashara, ukamuondoa ile darasa la 7 ambaye ni mzalishaji, utaona cha mtema kuni. Na kuna miradi ambayo usipeleke miradi kifamilia, yani usipeleke upendeleo. Huyu bwana huyu Mnyakuroko mwenzangu, huyu bwana ametokea Iringa mwenzangu, huyu hapa sijui Mhaya mwenzangu. Angalia mtu anayezalisha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Mtu mwenye tija ndio mweke pale. Lakini pia hakikisha ya kwamba unampa VIP, unampa mtu huyo VIP treatment. Hakikisha kama ni mke wako unamuona ni productive, VIP treatment. Yaani hakikisha kama ni mume wako hivyo hivyo. Kama ni kwenye familia na kama ni kwenye taasisi, usijaribu kuchanganya kama vile hata akiondoka nothing done. Hapana. Utaona cha mtema kuni. Lakini pia fanya kazi mwaka huu na kuomba ujifunze kufanya kazi. Usiwe mfanyakazi wa kausha damu. Yaani kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni lakini wao ni kutumia vitu vya kampuni tu na vya taasisi. Anataka hata kama ana safari aende, yani akiona gari ya kampuni imetoka kujaza mafuta, anasikia huku ndani apange safari ya kwenda, hata nifike mpaka Kibaha nirudi. Usitumie vitu vya taasisi. Yakobo akasema usinipe kitu. Yaani usiangalie vitu vya taasisi na unataka kuvitumia kana kwamba, yani kuvitumia tu. Yakobo anaonekana kwamba amezalisha kiwango ambacho anataka kutoka, anazuiliwa. Kwa hiyo ninakuomba katika mwaka huu hakikisha ya kwamba una kitu ambacho unazalisha. Usitafute vitu vya taasisi, usitafute vitu vya kampuni. Huko ndiko kunakotokea mpaka wizi, mpaka forgery. Never. Zalisha tu. Zalisha.
Na mwaka huu ningekuomba sana, amua kuzalisha, alafu usibweteke na kazi zilizopita. Yaani usiwe ulifanya kazi mwaka juzi, ulifanya kazi sijui miaka gani, wewe unatembeaga na historia tu. Nilishafanyaga mimi, nishafanyaga mimi. Unafanyaga? Ulishakulaga na leo mbona unaenda kula tena? Maana kuna watu wana historia ya zamani. Mimi nilishafanyaga. Nilishafanyaga hivi, nishafanyaga hivi. Sasa hivi unafanya nini hapa Elia? What are you doing here? Unafanya nini? Kwa nini ningekuomba usibweteke na kazi za mwaka juzi, lakini angalia kitu ambacho unakifanya leo. Aha, jambo jingine, punguza muda wa kulala, ongeza muda wa kuzalisha. Jamani, kuna watu wana usingizi hata hapa kanisani. Hey. Hey. Ukishindanisha na maiti unachukua kikombe, maiti yenyewe inabakia haina kikombe kwa namna unavyolala. Na haukuanza wewe. Na kumwamsha mtu anayelala usingizi ni tabu. Ilikuwa rahisi sana. Yesu alimwambia Petro mara moja, alimwambia Lazaro mara moja tu, maiti, Lazaro njoo huku nje, akatoka. Lakini kumuondoa mtu kwenye usingizi, Yesu aliwaita wanafunzi wake watatu, Petro mara tatu, Petro akarudi akaenda kusali, ilikuwa rahisi kwa Yesu kumfufua maiti ya Lazaro na akafufuka kuliko kumuita mtu ambaye analala usingizi. Unajua Biblia inasema kipimo cha Yakobo alichokuwa nacho cha kuwa macho kimeandikwa katika Biblia. Na hichi nitataka nikusomee, na ndio andiko langu la mwisho nimalize. Nisikuchoshe maana yake na usingizi huo hapo sasa kama shetani unavyokuja kukuchukua. Na hivyo kuna baridi leo. Basi burudani. Mchungaji Kimaro naye usingizi. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: miaka hii 20, sikiliza sawa sawa. Miaka hii 20, kitabu cha Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 28. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi wako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Yakobo alikuwa anatembea na akiba ya usingizi wa miaka 20. 20 years. Sasa sikiliza, unakutana na mtu hapa kanisani, mbona unasinzia kila saa? Jana sikulala vizuri. Jana sikulala vizuri. Kuna ngoma hazijawahi kulala vizuri miaka 20. Wewe unamkesha tu wa jana. Na kuna wengine wanamkesha wa mwaka mpya. Yaani kile kitendo cha kulala hapa kanisani mpaka sasa. Ukimuuliza nini? Nilikeshaga kanisani. Unajua jinsi tulikuwa namkesha kanisani. Hebu punga mkono. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Jamani, muda ambao tunautumia kwenye usingizi na muda ambao ni wa kuzalisha ni vitu viwili tofauti. Na ninakuomba sana, mwaka huu ni mwaka wenye siku 60, 366, hauna ongezeko. Angalia, kuna watu ambao hata kama wakilala kuna viwanda vinafanya kazi. Ndio hao akina Bakhresa, ndio hao sio akina nani. Watu vinafanya non-stop 24 hours. Sasa wewe, Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Yaani utakapojua una roho ya kibarua, angalia namna mnavyolala. Ndio utajijua wewe ni productive au kibarua. Maana Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Na una andiko la kusimamia, Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Kwa maombi yangu, punguza Muda wa kulala. Mimi nawaambieni, katika maisha yangu ya kichungaji, huduma yangu mahali ambako pengine imefika kwa neema ni baada ya kupunguza muda wa kulala. Punguza muda wa kulala. Achilia brain yako mwaka huu ifanye kitu. Huu ni mwaka wa 15. Non-stop. Kwa siku 7 za juma, saa 9 niko barabarani. Kwa mwaka wa 15, mimi na Yakobo amenipita miaka 5 tu. Tunaenda sambamba. Mimi na Yakobo tunakwenda sambamba. Yeye ana 20, mimi na 15. Na nitaenda. Tumeanzisha na ibada za Morning Glory hapa. Tofauti ni kubwa mno. Kama saa 11 tumeshafika kanisani, tumepiga magoti hapa tunaomba. Na wewe saa 11 ndio kwanza kibwengo cha mwisho kinakukimbiza sasa. Au ndio unamaliza kula nyama za maiti. Kuja usingizi. Tofauti na wale watu wanaokuja hapa saa 11 asubuhi ni kubwa mno. Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Msidharau ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Angalia. Saa 10 watu tuko kwenye madhabahu tunaomba akili, yani ushamaliza kuoga, ushapata akili, ushajimwagia maji ya baridi, brain imeanza kufanya kazi. Wewe bado saa 11 mpaka saa 12 ni mchawi wa mwisho anakugeuza kukuchanja mgongoni. Unageuza kama na ulivyo wanachanja tu. Tofauti ni kubwa sana. Huwezi kuja kukutana na hao watu hata siku moja. Na nataka nikuambie, angalia mtu yoyote aliyeamua kujiconnect na ibada za masifu ya asubuhi. Mimi na miaka 15 tangu nikiwa mchungaji wa Kariakoo, na kuambia tofauti hiyo ni kubwa sana. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa nini? Brain yako inaanza kufanya kazi mapema kabla jua halijapambazuka. Kuna watu wanaamka saa 3, wanaamka saa 4. Hivi kweli kabisa kama Mungu amesema nitafuteni nanyi, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tena nitafuteni kama mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Lakini Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tumeweka ibada za masifu ya asubuhi, tunalipa umeme bure, tumeweka kila kitu na facility zote hapa. Na maneno yanayofundishwa hapa ni maneno ambayo yanafungua akili za watu. Lakini kimsingi wewe ndio kabisa unajikuna sasa. Kuru, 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 kuru. Saa 11. Huwezi kulingana na watu wanaokuja hapa. Ni maombi yangu Mungu akusaidie mwaka huu, hamua kuamka mapema. Hamua kuachana na usingizi. Kiwango cha usingizi Yakobo alichokuwa anatembea nacho. Unajua Yakobo ndiye alibarikiwa na mbaraka wa Isaka. Akitoka Ibrahimu alibarikiwa na Mungu, Ibrahimu akambariki Isaka, Isaka akambariki Yakobo, Yakobo akawa ndiye baba wa taifa la Israeli. Lakini siri aliyokuwa nayo Yakobo ni kuamka asubuhi na kutembea miaka 20. Ana usingizi wa miaka 20 non stop anatembea nao. Sasa wewe mwenzangu, hebu nikuulize swali, una usingizi wa siku ngapi? Niache akiba. Usingizi deni, watu wanasema usingizi deni mchungaji. Kuna watu ambao hawana, yani hivyo, akichelewa kulala kidogo tu tayari analalamika, nimechelewa kulala masaa, nilipitiliza masaa hivyo. Wapendwa, mwisho nataka, kunayo mengi ya kuzungumza, lakini mwisho usisahau kwenda kwenye utulivu mwaka huu. Amua tu kwenda kwenye utulivu, upate utulivu hata wa siku moja, hata wa siku mbili. Private, ufanye personal critical evaluation. Ujifanyie tathmini mwenyewe, alafu uangalie mambo ya msingi, utafakari haya niliyokufundisha Jumapili hii ya kwanza, Jumapili ya Alpha, Alafu uangalie mwaka huu unafanya nini. Watu wote wenye akili hawawezi kwenda tu kwa sababu kumekucha. Watu tunakwenda kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuishi. Ametupa nafasi tena ya baraka kwenye maisha yetu. Fanya tathmini binafsi. Angalia hata ni mapungufu gani ambayo kweli unayaona haya kwangu ni tatizo. Kuna watu ambao kila saa wanakuambia, mchungaji, mimi nachukiwa kazini. Kila kazi nikienda sipati kibali. Nikifika, lakini angalia kuna vitu ambavyo watu sio. Mtu mmoja nikamwambia, hebu nenda kajitafute ujipate. Ujue kwa nini ulifukuzwa kazi ya kwanza, ya pili, ofisini hauna mawasiliano na wafanyakazi wenzako. Hebu nenda ukaangalie. Fanya tathmini binafsi. Manake ilikuwa ni ukweli, hadumu kwenye kazi, anamesoma, ana madigrii, ana uwezo, lakini hawezi kukaa kazini miezi 6 ikaisha. Nikamwambia nenda kajifanyie tathmini binafsi uone. Aligundua mambo mawili. Kwanza aligundua ana kiburi. Naambia mchungaji, nina kiburi. Mlima Kilimanjaro umesingiziwa. Mimi na kiburi, naonaga kama nikipata hasira naona kama naweza nikabeba mlima wote nikauleta Tanga. Hiyo ndio kazi ya kiburi hiyo. Inakupa picha ambayo hauna. Lakini akaniambia jambo la pili, mchungaji, mie mbea. Nimegundua kabisa mbea. Mambo mawili. Na nikamuombea. Na nikamwambia anza kufanya practice za kukataa umbea na uchonganishi kwenye ofisi. Don't talk. Na punguza marafiki. Badilisha aina ya marafiki. Kwa hiyo akabadilisha aina ya marafiki. Unajua wanafunzi walivua samaki usiku kucha hawakupata kitu. Walipokutana na Yesu, Yesu aliwaambia boti ina urefu kama wa hii mlango hapa. Namalizia. Yesu alipoenda aliwaambia, mlikuwa mnavua, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Siku zote tangu amevua usiku kucha hawapati kitu, lakini wanaweka upande wa kushoto. Yesu aliwaambia neno dogo tu, hamkupata kitu, tupeni jarife upande wa kuume. Na wakatupa upande wa kuume na samaki wakapatikana wengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata kama umezoea kutupa upande wa kushoto muda wote, jaribu kubadilika. Jaribu kubadilika. Kuna vitu ambavyo lazima utengeneze discipline yake, ubadilike kabisa, useme no, kama mwaka jana nilitembea hivi na nikapata hasara, nilitembea na marafiki wengi na wale marafiki wamenipitisha mahali pagumu, nilikuwa mtu wa kuzungumza zungumza, mwaka huu ni toleo jipya. Na hata wakikutafuta wale marafiki ambao wamekupoteza kwa miaka, waambie mimi mwaka huu ni toleo jipya. New person, new year, new person, new friends as well. Kwa hiyo ninawaombea Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Sema amina kwa makofi mengi. Hallelujah. Naomba usimame mahali ulipo. Nataka kuomba. Leo ninataka kuombea jambo dogo tu, uzalishaji. Uzalishaji. Na kufanya mambo yatokee. Kuna watu ambao wanafanya kazi nyingi za kuchosha na hawapati kitu. Nimeomba sana kwa siku 40 kwenye mkesha. Kwa hata leo sina mpango wa kuomba kivile. Yani hata sikutii moyo, sikuombei kivile. Naomba kidogo tu, lakini ninamaanisha. Nataka kuombea watu wachache, wafanyabiashara ambao Mungu amewatuma kufanya biashara zilizo njema na halali, na wangependa Mungu awape neema ya kipimo cha Isaka, faida katika kazi za mikono yao. Lakini nilikuwa nataka niombe na watu wachache ambao wanasema, mchungaji, nataka kuwa productive. Mwaka jana nimefanya tathmini, sijui nimefanya kiasi gani, lakini nataka nione mwaka huu nimezalisha kwa kiwango fulani. Na wakati mwingine ninawaombeni jamani, muwe na diary ya kuandika vitu ambavyo mwaka huu umezalisha. Umezalisha nini? Mwaka usiishe, yani unaisha hauna kitu. Yani haiwezekani. Ninakutuma kanunue diary leo. Anza kuhakikisha kwamba kuna kitu nimezalisha. Kuzalisha sio lazima utengeneze magorofa. Zalisha, otesha hata mti wa matunda Ukizaa matunda umezalisha. Uwe ni mwembe, uwe ni mchungwa, uwe ni mdimu, uwe ni mlimao. Tena mwembe mrefu, otesha hata pilipili hoho basi. Otesha hata pilipili mbuzi basi. Otesha hata muhogo. Lakini uwe na kitu ambacho weka kuku ambaye anaatamia, anatoa vifaranga, jamani. Uzalishe kitu kwenye mikono yako. Hakikisha umezalisha nini. Kama ni ng'ombe unaye lita ngapi za maziwa kwa mwaka umezalisha, na umecontribute nini katika uchumi wa dunia na uchumi wa familia. Sasa nataka kuomba watu wachache ambao mwaka jana kiukweli ulitembea kwenye kipindi ambacho unaona kama ulikuwa si hukuzalisha kwa kiwango hicho, na ungetamani mwaka huu neema ya kuzalisha, neema ya kuzalisha kwenye mikono yako. Umeishi kwenye maisha ya kupoteza sana, na uko hapa kwenye ibada, njoo hapa mbele, njoo hapa upesi. I want to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili ya kwako. Oh my God, ni watu wengi, na Mungu aliniambia ni watu wengi ambao wamepita kipindi cha ukame na ukaufu na jangwa na utasa. Yaani umeona mambo hayaendi na uko hapa.